Asifiwe. Ya ni muda mwingine ambao nimekuja na ujumbe unaosema simanzi, maumivu, makazia na huzuni nyingi kwa familia ya wanakikosi kazi wote kwa ujumla, ama kanisa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa kutokuwa na baba yao kwa muda ambao maweza kuendelea. Kiujumla tu ni kwamba tuna machozi, tuna simanzi na kilio. Ni kweli maandiko yaliandika ya kwamba vitu hivi vyote tutavipitia ama vitakuwepo, lakini jambo hilo huwa si rahisi kulipokea kihivyo, kwa sababu kila unapojaribu kuvuta umuhimu wa mtu ambaye amekutoka lazima uwe na namna nyingi sana za maumivu na machozi. Tunamshukuru Mungu sana kwamba pamoja na yote ambayo ameweza kuendelea, lakini bado maisha yetu na namna ya kuendelea na Mungu bado tutaendelea kuendelea kwa masa, lakini tuna machozi na sababu ambayo inasababisha wakati mwingine kile unavyovuta hisia na picha lazima uchungu tuwe nao, ni kile kitendo cha mzee wetu kuwa amekuwa muhimu juu ya maisha yetu, katusaidia namna nyingi sana. Watu wote ambao wanatuona hapa tulikuwa namna nyingi ambazo zilikuwa ni mbaya sana, lakini baada ya kukutana naye ameweza kuondoa namna nyingi na kuondoa maumivu ambayo mwanzoni tulikosa ufumbuzi wake, lakini baada ya kukutana naye amekuwa ni sababu ya majibu ya maisha yetu moja kwa moja. Kwa hiyo tunaumia sana kutokuwa naye baba yetu mpendwa Mbarikiwa Mwakipesile. Kweli amewekwa jela kwa kutokuwa na kosa lolote ambalo amelikosea, lakini tunaamini ya kwamba ni njia ambayo Mungu ameamua kupitisha huko, lakini bado machozi tunayo kwa sababu baba amekuwa muhimu sana. Tuko watu ambao tuko na tabia nyingi chafu, lakini pia magonjwa ambayo yalikosa ufumbuzi, lakini baada ya kukutana naye amekuwa msaada mkubwa kiwango ambacho mpaka sasa hivi tunajifurahia na kujiona ya kwamba na sisi tuna haki ya kuishi duniani kulingana na umuhimu wake na usaidizi ambao tunajua maisha yetu. Kwa hiyo mwanadamu hukumbukwa kwa sababu ya umuhimu wake aliofanya, hukumbukwa kwa sababu ya kazi zake ambazo zimeonekana zaidi kwenye mili na kwenye maisha ya watu ambao alikuwa aidha anawaangalia ama alikuwa chini yake na alikuwa kiongozi wao. Kwa hiyo baba tunamkumbuka kwa sababu ya hayo, umuhimu wake umekuwa ni mkubwa, akatusaidia kiwango ambacho msaada mwingine wote ule hatuwahi kuupata popote pale ambapo tumewahi kuishi duniani. Mimi hapa nilikuwa ni mtu ambaye anasumbuliwa jino, lakini pia magonjwa mengine kutoka yalikuwa yakinisumbua, lakini baada ya kukutana na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amekuwa ni sababu ya mimi mpaka sasa hivi, huu ni mwaka wa 8 sasa sija kumeza kidonge, lakini pia hata magonjwa bahati nasibu na siku nyingi sana sisikii madhaifu aina yoyote katika mwili wangu, lakini bado nimeweza kuishi maisha kujitegemea mwenyewe pasipo kumlemea mtu, kiasi ambacho sikuwahi kuamini ya kwamba naweza nikatoka kwenye familia na wazazi nikawaacha nikaamua kujitegemea mwenyewe. Sijaoa, lakini nimeweza kuishi maisha hayo kwa sababu ya mfumo na namna tu ambavyo ametuonyesha kwamba inawezekana mwanadamu akaishi yeye kwa kujitegemea hata kama ana umri mchache, lakini kwa sababu tu ya kupokea wokovu. Kwa hiyo imewezekana kuishi maisha hayo, naishi kwa maisha ambayo ni ya namna kujitosheleza mwenyewe pasipo kuhitaji msaada wa mtu mwingine yote yule. Lakini msaada mkubwa ama chanzo kinakuwa ni mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo tuna simanzi, wanashuhuda mbalimbali kanisa lake kwa ujumla na imani ya Mbarikiwa, watu wake wana shuhuda mbalimbali, wamepona magonjwa, walikuwa na tabia nyingi chafu, walikuwa ni wezi, walikuwa hawawezi kujitegemea, lakini leo hivi vitu ambavyo waliamini ya kwamba wanaweza siwa navyo, wewe imewezekana kuwa navyo, lakini bado yeye mwenyewe kawa ni sababu ya watu wengi kupona. Watu wengi sasa hivi wanajitegemea wao, tabia za zamani ambazo zilishindikana zimewezekana kutoka juu ya maisha yao, lakini vyote hivi ni kwa sababu ya msaada wa mafundisho yake na vitu ambavyo vimeendelea. Nikusomea katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Baba tunamkumbuka sana na tuna machozi ya ndani kwa ndani. Ni kweli tumejua katika imani na misingi ya imani kikamanda, lakini bado uwepo wake juu ya maisha yetu tunaohitaji sana. Nitasoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 24, inasema, lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma niliyopokea kwa Bwana Yesu, kushuhudia habari njema ya neema ya Mungu, kushuhudia Habari njema ya neema ya Mungu, ya neema ya Mungu. Na sasa tazama, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliwahubiri ufalme wa Mungu nikienda huko na huko, hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote. Mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuhubiri habari za kusudi lote la Mungu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, uwavute hao wanafunzi waandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kuonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Na wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi mwapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu ya kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Alipokwisha kunena hayo, akapiga magoti akaomba pamoja nao, akalia sana. Alipokwisha kunena hayo, akapiga magoti akaomba pamoja nao, wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu, wakihuzunika zaidi kwa sababu ya ile neno alilolisema ya kwamba hawatamuona uso tena, wakamsindikiza hata merikebuni. Hizi ni habari za Paulo wakati anawaaga wanafunzi wake na watu ambao amewasaidia kwa kipande kikubwa. Kiujumla tu ni kwamba mwanadamu hukumbukwa kwa mema anayofanya mengi. Anapokuwa ni mtu muhimu katika mema mengi, lazima mtu atakapoondoka ama atakapokuwa yupo kwa muda huo, hata kama atakuwa amewekwa mahali fulani ambapo aweza anaweza karudi kwa baadaye, lazima wale watu waliowasaidia watakuwa na machozi na kilio cha hapa na pale na huzuni nyingi kwa sababu ya umuhimu wake na msaada aliojionyesha. Kwa hiyo ni Paulo alikuwa akiwaambia wanafunzi wake maneno hayo wakati anawaaga, anasema kwamba walilia kwa huzuni. Je, au si zaidi ya sisi ambao Baba ametusaidia na ameenda kule, sasa ni wiki na sehemu hatuko naye. Kiujumla ni kwamba tunalia na kuumia sana, lakini pamoja na hayo tutazidi kuendelea. Ila tu niseme ya kwamba naomba sana viongozi ya kwamba ikiwa mtu wa haki ndiye anakuwa mtu mbaya na kumweka hatiani, mimi ninachoamini ni kwamba taifa hili litaingia kwenye wakati mgumu sana. Mwanadamu wa haki alikuwa ni mtu ambaye aliombwa ushauri, mtu wa ibada, mtu wa Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye kila mtu ama wafalme ambao walikuwa na akili timamu na walikuwa wakijali utu, walikuwa wakitaka kufuata msaada juu ya maisha yake ya kwamba wasaidie. Lakini utawala huu ni kwamba mnajaribu sana kwamba mwenye haki ndio kumminya na kutaka kumzimisha na kuweza kumfisha. Lakini pamoja na hayo bado tunazidi kumwomba Mungu ya kwamba ajulikane, azidi kuonekana katika yote ambayo yanaendelea, kwa msaada wake na kwa rehema zake na kwa mapenzi yake, atuokoe na giza na ile jaza ambayo liko juu ya maisha yetu. Kwa hiyo wana kikosi kazi kwa ujumla tunalia hata kama tunaendelea, lakini bado simanzi na machozi yamo mioyoni mwetu kwa sababu ya umuhimu wa mzazi wetu, jinsi ambavyo amekuwa ni msaada kwa mambo mengi juu ya maisha yetu. Pamoja na hayo tutazidi kuendelea, lakini sema ya kwamba Mungu aendelee kuonekana popote alipo magerezani, jali kwa wewe, amshike mkono sana kwa uwezo wake na nguvu zake amfunike. Nachoamini kwamba ikiwa Mungu ataruhusu haya kwamba atoke, amina, akiruhusu tusiwa naye iza kwa njia ndo apitie huko, na penyewe tuweze kumkatalia kwa sababu yeye ndo kapanga hivyo. Lakini pamoja na hayo tunazidi kulia na kumsikitikia baba yetu ya kwamba tungelikuwa naye kwa sababu amekuwa ni muhimu na msaada juu ya maisha yetu. Amen.